Alhamdulillahi alwahid alqahar alaziz alghaffar mukawwiru al-layl ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar, amma ba'd. Wapenzi watazamaji, leo insha Allah maudhui yetu tunasema magonjwa yasiyotibika hospitalini. Lazima utambue ya kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu na huyo mwanadamu maishani mwake ataishi kwa kupitia misukosuko mbalimbali au mitihani mbalimbali ikiwemo maradhi na mitihani mengineyo. Hata hivyo, anapopatwa na maradhi asikae tu hivi hivi bila ya kujitibu. Ni lazima kwa kufuatilia matibabu ili apoe, kwani ugonjwa wowote ule ni lazima uwe na dawa yake. Haiwezekani Mwenyezi Mungu Jalla Jalal alete maradhi halafu yakose dawa. Miongoni mwetu baadhi ya watu wengi wamezoea kujitibu hospitalini na wanapona kwa asilimia nyingi, lakini kuna wengine hupatwa na maradhi na wakafanyiwa uchunguzi wa kina kupitia vipimo mbalimbali vile vya kimaabara, na ugonjwa ukakosa kuonekana, pamoja na kwamba huyo mgonjwa atalalamika kupata maumivu makali. Ikishatokezea hali ya namna hii, mgonjwa mwenyewe ni lazima achanganyikiwe kwa kutojua anachoumwa, na huenda ikamkuta dhana ya kwamba ni mwathirika wa ukimwi penginepo HIV, Ila tu ndugu zake wanamficha. Kumbe sivyo hivyo, hata hao hawafahamu chochote, nao wamechanganyikiwa na hali hiyo ya kutofahamika anachoumwa ndugu yao kipenzi. Mara nyingi hatua inayofuatia ni kumtoa mgonjwa hospitalini na kumpeleka kwa mganga wa kienyeji, mganga ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao asilimia kubwa miongoni mwao hutibu kwa njia za kishirikina ambazo hata kama mgonjwa atapona, bado kesi ya kumkufuru Mwenyezi Mungu itabaki pale pale na adhabu itathibiti juu ya mgonjwa na wauguzi wake juu ya jambo hilo mbele ya Allah Jalla Jalal. Kwa hiyo mgonjwa huyu atakuwa amepona kimwili tu na kiroho bado atakuwa anaumwa, na kisha maradhi haya ya kiroho itakuwa amewaambukiza wale wote waliompeleka kwa huyo mshirikina ama waliochangia chochote katika hayo matibabu ya kishirikina, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Mwenye kusaidia msaada mwema ana fungu lake katika hayo, na mwenye kusaidia msaada mwovu naye ana sehemu yake katika hayo, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwema, ni mwenye ujuzi juu ya kila kitu. Habari hizi zipo katika Suratu An-Nisa aya hii nambari 85. Suratu An-Nisa nambari 85. Ninachopenda kueleza ni kwamba yapo maradhi ambayo huwa yanasababishwa na mashetani, yanasababishwa na mashetani wa kijini punde wamvamiapo mtu kwa lengo la kumtesa ili ashindwe kuhimili maumivu, ili afanye tiba za shirki na waende naye motoni. Au jini humwingia mtu kwa vile huyo mtu amerogwa na jini ndiye anayemsumbua kiwiliwili, au jini amemuingia mtu kwa kumfanyia ujeuri kama kumwangukia au kumkanyaga na mambo mengineyo, kumtemea mate na kadhalika, naye akaamua kulipiza kisasi kwa huyo mtu aliyemtendea hayo, endapo mtu huyo anaishi bila ya kufuata taratibu za kujikinga na shari mbalimbali ikiwemo na hiyo ya jini, kwa kufuata mafundisho ya mtume wetu kipenzi Muhammadin alayhi salatu wassalam, basi huyo jini itakuwa sio kazi ngumu kwake kumwingia na kuanza kumtaabisha, kumsumbua, kumtesa wa haruma jarsh. Ama mtu mwingine anaweza kupatwa na maradhi endapo amefanyiwa kijicho, naye huyu hata apelekwe wapi kwa matibabu hatotibika. Hawa wote itabidi watibiwe kwa tiba za sunna, kwa tiba za sunna ambazo ni sahihi tena zenye kufaa kabisa, nazo ni kuwasomea arruqya ash-shar'iyya, Pamoja na dawa ambazo zimethibitishwa kulingana na maradhi hayo ambazo zitaelezewa insha Allah baada hin, baada ya muda mchache. Baadhi ya dawa insha Allahu kheri tutakuwa nazo hapa mbele, zitaletwa muda mchache, tutazielezea na zingine tutazitaja papa hapa. Lazima tukubali kwamba hakuna ugonjwa uliokosa dawa, Na kuwepo ugonjwa usiotibika sio maana ya kwamba hauna dawa, ila mimi na wewe tumeshindwa kufahamu dawa yake ni nini. Allah. Hebu angalia, watu hutibiwa kwa kuandaliwa aina fulani ya mazoezi tu, yoga na exercise, ama wengine huandaliwa mlo fulani, ulaji wa vyakula tu ambao ni wa kawaida tu, nao hupona vile vile. Na wengine husoma au kusomewa Al-Qur'ani Al-Karim au kufunga sunna au kutoa sadaka au kwenda fi sabilillah. Watu wakatoka fi sabilillah, na hilo nalo likasababisha mtu kuondokewa na maradhi. Mtu anaweza akafunga Allah akamwondoshea maradhi. Mtu anaweza akafanya sadaka ima ya kichinjo, inna sadaqa tutfi'u al-khati'a ishfi mardhakum bis-sadaqa. Allah, Habibuna Muhammad al-Mustafa Abul Qasim ya Rasulallah anasema tibieni maradhi yenu kwa kutasadaka. Lakini mtu mgumu, jiwe limesingiziwa, ukitasadaka mara nyingine inaondoka maradhi bwana. Kwa saumu maradhi yanaondoka, kwani Mtume sikishasema sumu tasihu. Fungeni mtapata afya. Fungeni mtapata afya. Sasa nina nguvu sasa naona ya kuendeleza mhadhara huu. Kwa hiyo Sheikh Abedi sasa akae vizuri, atanistahimilia. Hivyo ni baadhi ya mifano tu, lakini mifano bado iko mingi tu ya matibabu. Basi ieleweke ya kwamba hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anasema an ibn Sa'id qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah azza wa jalla lam yanzil da'a illa anzala lahu shifaa'a allamahu man allamahu wa jahalahu man jahalahu, rawahu Ahmad. Anasema Mtume katika hadithi ya Sa'id al-Khudri kwamba hakika Mwenyezi Mungu mtukufu hakuteremsha, hakuleta ugonjwa ila ameuteremshia, ameuletea dawa ya kuuponyesha, akamfundisha aliyemfundisha na akamfanya asijue aliyemfanya asijue kumtibia mwenzie huo ugonjwa. Hii hadithi ni ya Ahmad ibn Hanbal, kigogo Google Bahar, ndio anatuelezea habari kama hizi. Kwa hiyo ndio maana kuna baadhi ya watu wanaweza kufanya ilaji, kuna baadhi ya watu hawezi kufanya ilaji. Jambo jingine ni kwamba jini anaweza kumsumbua mwanadamu kwa kumletea maradhi mbalimbali ambayo nayo hayatotibika hospitalini, kwa vile tu anazini naye usingizini na anamfanyia chuki endapo huyo mtu anafanya tendo hilo na binadamu mwenzake, akiwa mume iwe kwa mke wake na mwanamke iwe kwa mume. Hapo yeye hushikwa na wivu na huanza kumletea mateso kwa vile amemtawala ndani ya kiwiliwili chake. Hawa wote inabidi wapate tiba, kwa vile hospitalini watashindwa kutibiwa, itabidi wafanyiwe matibabu ya kusomewa ruqya ya sheria. Insha Allah watapona kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema, A'udhu billahi minash shaitani rrajim wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, na tunateremsha katika Qur'ani yaliyo ni matibabu na rehma kwa waumini. Hii ni Suratu Bani Isra aya nambari 82. Endelea ufumbuzi wa magonjwa yasiyotibika. Pamoja na kuelezea baadhi ya maradhi yasiyotibika hospitalini na athari ya kutibiwa kishirikina, bado yapo maradhi ambayo hayatibiki hospitalini na vile vile washirikina hawawezi kuyatibu. Sababu zake zitaelezewa inshallah na kitabu Mujazun Mabna Walakinaha Adhima Almaana. Kitabu kidogo hiki lakini kina fawaida nyingi ambazo zimenukuliwa katika baadhi ya kutub.
mu'tamad, vitabu tegemezi, ni kwamba mara nyingi maradhi haya husababishwa na jini aliyemwingia mwanadamu kwa njia ya uchawi, naye lengo lake ni kumsumbua huyo mwanadamu mpaka afe, kwa mujibu wa maelekezo aliyopewa na wakubwa zake wa kijini, na akikiuka huadhibiwa yule jini. Ni kweli mimi mara kadhaa nimeshuhudia watu wanapoteza uhai kwa sababu ya matatizo ya majini. Hapa naomba nikae kidogo. Binadamu anaweza akabeba majini hata 100 mwilini mwake, akakonda kama mgonjwa wa ukimwi, na watu wakaamini huyu ana ukimwi na tiba zote zikadunda, lakini anaumwa majini. Kwa nini asikonde? Majini wana uwezo, kama ni mwanaume kumminya hizi korodani zake mpaka akaona kama zinapasuka. Nilikutana na bwana mmoja, huyu bwana ni rafiki yangu, lakini kawa mchungaji. Lakini kabla ya uchungaji wake nyumani alipitia mitihani hiyo, aliingiwa mwilini mwake na majini 100. Akawa na minywa hizi korodani sana, na mara nyingine alikuwa akiangalia pembeni hivi akijivuta, watu wanasema ashaanza kupandisha majini, lakini yeye alikuwa akinsimulia, akaambia shekhe, sio kupandisha, nilikuwa nawashwa kofi la maana na almashetani, kwa sababu kwa siku moja nilikuwa nikilazimishwa kufanya seksi hata mara 60 kwa siku, na inawezekana. Mwanaume japo akifanya mara 2 kwa siku ni shughuli. So kitaalamu ni mara moja, ukirejea tena umekopa spams. Zinaenda sehemu nyingi za jointi za mwili. Sasa kwa sababu ni mtandao wa kimajini, walikuwa wana uwezo wa kumfanyisha mara 60 kwa siku, na kwa sababu anatoa spams, basi mwili ukawa unadhoofika. Alibakia rafiki yangu yule kidogo tu ili apate kupoteza maisha. Kwa hiyo majini wanaua, na mimi nimeshuhudia zaidi ya mara moja watu wakifa kwa kesi za mashetani. Kwa maana hizo pia mashetani wanamsababisha mtu kuwa kichaa kabisa. Kwa hiyo hata mimi mara nyingi nikikutana na baadhi ya vichaa nasema pengine chanzo chake ni mashetani. Lakini kuna watu wengi wamelala majumbani mwao wamepooza, lakini chanzo chake ni upepo wa mashetani. Kuna kukumbwa na majini, kuna upepo wa jini, ni kesi kubwa mpaka watoto wakawa wanaweseka. Haya yote ni maradhi hayatibiki hospitalini, na mara nyingi ninasema mwili una sehemu kuu tatu na zote zinashambuliwa. Hatukubali kwa mdomo, lakini akili yetu imekubali, na baadhi ya nchi kliniki hizi zipo zinatibu mambo matatu. Baadhi ya nchi kliniki hizi zipo zinatibu mambo matatu. Zinatibu akili, zinatibu mwili, zinatibu na nafsi. Wanakubali katika kliniki zao kwamba kuna maradhi ya mwili, homa, kifua, tumbo. Mtu akipatwa na maradhi haya wanaamini akili haisalimiki, na ndivyo ilivyo. Wanaamini nafsi ama roho haisalimiki. Wewe upate kichwa kinakuuma sawa sawa au tumbo linakukata, akili yako haifanyi kazi tena, unaganda katika kusikilizia kitu kimoja. Unaumwa sawa sawa na kichwa, usiku upati usingizi, roho haipati utulivu. Haya ni maradhi ya kiwiliwili, na haya maradhi yanatibika hospitalini. Maradhi ya pili ni maradhi ya akili. Maradhi ya akili atakayempata, mwili hausalimiki na nafsi haisalimiki. Sawa, anaweza akawa anaongea hovyo, kwa hiyo anaisumbua nafsi yake, au akakaa juani, akakaa kwenye mvua, au asile akauadhibu mwili. Sawa, ya maradhi ya akili. Sasa hivi vyote tunakubaliana na kliniki zake ziko. Maradhi ya tatu hatujayasema, lakini yako. Haya ni maradhi ya nafsi, maradhi ya roho, na haya maradhi hata Mtume amempata. Haya yanasababishwa na hasadi, haya yanasababishwa na majini, haya yanasababishwa na vizuka, haya yanasababishwa ni haya maradhi ya giza. Haya hayaonekani kwa macho na hayana dawa za kihospitalini za kifamasia, lakini ukweli wa mambo yapo, na ndio maana baadhi ya madaktari Wakimtibu mgonjwa akaona hawaoni ugonjwa na mtu anadhoofika anaumwa, mara husema hembu kama we ni Mkristo, hembu nenda kwa wachungaji kidogo ukaombewe. Kama ni Muislamu, hembu nenda kamtafute mwalimu na shekhe akusomee. Wanajua. Wanajua. Kwa hiyo leo tunazungumzia maradhi yasiyotibika hospitalini, ya maradhi ya roho. Sawa, hata Mtume alimpata, karogwa Mtume, haya hayatibiki hospitali. Kwa hiyo yapo, manabii wanajua uchawi upo, vitabu vyote vya Mungu vimeelezea mambo haya ya wizadi, ya uchawi, haya yapo. Kwa maana hizo tiba zinazofanywa kwa wagonjwa wa namna hiyo ni kafara za kishirikina, yaani zawadi kwa yule jini kwa namna ya kumrubuni, kama vile namna ya rushwa, ili akiuke maagizo ya wakubwa zake na aache kumsumbua yule mtu. Hii ndiyo maana ya kafara ya kishirikina ambayo ni lazima ziwepo zawadi kama kuku, nazi, mbuzi na kuendelea kwa ajili yao hao majini. Kinacholeta tabu hapo ni kwamba huyo jini anayemsumbua huyo mgonjwa huenda amepewa zawadi kubwa sana ili kufanya kazi hiyo, au ameahidiwa zawadi kubwa, mfano amechinjiwa ng'ombe au mbuzi, au ameahidiwa vitu hivyo. Endapo atamaliza hiyo kazi aliyotumwa, nawe utamfanyia kafara ya kuku au njiwa. Yeye hawezi kukubali kuvunja agizo la bwana wake, kwa hiyo hilo hongo dogo sana kwake. Kwa hiyo miongoni mwa matatizo ya kujitibu kishirikina, kufirisika. Yaani unakuta familia haijai kuchinja ng'ombe kwa ajili yao, lakini kuna baadhi ya watu wamepelekwa kwa waganga wa kishirikina. Yule mganga ndo anasema kwa kweli kupitia matatizo yake huyu anahitaji mbuzi, huyu anahitaji kondoo, lakini kuna mwingine, huyu simuwezi, anahitaji ng'ombe. Hapo ndo chanzo cha kuuza mashamba. Kuna watu wameuza mashamba ili wakamkague ndugu yao, wakamkague ndugu yao kwa sababu hongo hili, na ni hongo ambalo kisheria halikubaliki. Ndio maana baadhi ya watu huandaliwa hizo kafara na akapandisha shetani wa kijini na asile hivyo vitu kwa vile huona sio kitu cha maana kwake, kwa vile anapewa ama ameahidiwa zaidi ya vitu hivyo. Wengine hupandisha mashetani nyumbani tu, na wakishafanyiwa taratibu za hizo tiba za kupeana zawadi, basi huko kwa waganga hawapandishi, na kama wakipandisha basi hukataa kula hizo zawadi. Shetani yote anapomwingia mtu na kumtesa, kiongozi wake humwekea ulinzi, security, ili asitoke. Yaani majini, hata mimi wakati nawatoa mara nyingi anasema shekhe, niko tayari, lakini mimi nitauliwa na nimezuiliwa, nimefungiwa nisitoke. Majini ni vibaraka wa majini wenzi wao. Ili asikiuke maadili ya hiyo kazi, ndipo humfuatilia popote aendapo ili kumzuia asikubali kupokea rushwa kwa hao waganga wa kishirikina pindi wafanyapo matibabu yao. Ina maana waganga pamoja na ule uganga wao, saa nyingine wanapishana na hao hao majini, lakini wote wapo kundi moja. Ndio maana hata mtu afanyiwapo ruqya ya sheria hupanda shetani na akashindwa kuondoka kwa vile amezuiwa na wenzake, pamoja na kwamba mwenyewe atakuwa yu radhi kuondoka, sawa anaadhibika, lakini hushindwa kwa huko kutezwa nguvu na hao wanaomlinda ili asitoke. Hiyo ndiyo sababu inayomfanya mtu asipone hata aumwe maradhi yanayotibika kishirikina. Hata hivyo, katika tiba za ruqya hilo sio tatizo kabisa, hata azingirwe vipi, yapo mambo ambayo huelekezwa na akaweza kuondoka bila ya kumdhuru hao walinzi. Haya yataelezwa insha Allah baada hii, ni baada muda mchache yataelezwa kwenye kitabu na mimi pia nitayaeleza. Yaani ni hivi, hayo hayana tatizo kwa njia za ruqya. Hata yule jini yule naye yafaa tumpe ulinzi, kwa sababu majini baada ya kuslimu wakiwa katika viwiliwili vya watu pia hutoa msaada ambao msaada wao tunaupokea kisharia. Kwa hiyo almuslimu akhul muslim la yakhadhuruhu, Muislamu ndugu yake Muislamu hawadhuriani. Kwa hiyo jini akiwa mutia amekubali kutoka, Anaomba ulinzi, ni haki yako umpe ulinzi. Mimi zamani za kale yahe nilimsomea binti mmoja arruqya shar'iyya. Basi yule jini alidhihiri akapanda, akalia sana, akasema, shekhe, mimi aina yangu tunajifananisha na umbo la simba. Na kweli yule binti alikuwa akipanda anafanya hivi. Yule jini, kwa sababu hapa mbele leo nitafundisha sana darsa, yule anayejaribu kufanya ruqya basi somo ni hili, na yule mgonjwa atajitipia huko huko, na yule ambaye hatonielewa uzuri au ataona bora nije nimshike kichwa mwenyewe atakuja. Na Ramadhani hatufungi, tunaendelea kwenda mbele. Na Ramadhani hii insha Allahu kheri, kama nitatoka nje ya mkoa huu tutakwambieni, na kama sitotoka pia vile vile mtaona kimya, basi mjue tupo, njoeni. Sasa jini yule akapanda. So tumesomea elimu hizi za kuwatoa mashetani, nikaingia kwenye vifundo vyangu kuanza kufungua hutuba na jini yule. Yule jini akaniambia, ustadhi, mimi naona bora uniache tu niendelee kumtesa. Nikamwambia, kwa nini akhi? Kwa sababu kwanza ustadhi, mimi ni mtoto mdogo, bado akili yangu haijakomaa. Nikamwambia, una miaka mingapi? Akaniambia, nina miaka 2000. Nikasema la haula wala quwwata. Hehe, wanaishi sana majini. 2000 ama, ambia aiwa, miaka 2000. Nikamwambia barabara. Alafu akaniambia Abu Huraira namjua, sijui nani namjua. Nikamwambia good job. Kumbe unajua mpaka masahaba wa mtume wewe. Ukubwa wako akaniambia kama ili kabati, nikiwa hapa kwako ukubwa wangu kama ili kabati, lakini nikitoka na kwa kama msikiti, kuna msikiti wa Markaz ambaye nakuwa saa nyingine na umbile kama ili. Lakini baba yangu, ila anasema baba yake alikuwa marehemu, sijui kilimpata nini akafariki. Anasema baba yangu ana shakili ya simba, akifanya vile vitimbi, kwa sababu jini anajigeuza hivyo, basi na mimi hivyo. Sasa ukoo wetu sisi majini wanakoo 600 karibia na 60 yake. Sasa nasabu yetu tunajifananiza hivyo, na hii ni power kwetu, na kwa na nguvu kweli, hata mtu anayesomea awe mtu wa stronger wa sawasawa. Sasa mimi huyu binti, make binti mashallah alikuwa ni takia, mcha Mungu, mtu wa sunna. Anasema sasa huyu binti ustadhi, mimi nilikuwa nampenda sana, simpendi kwa ubaya, kwa sababu nami nilikuwa nasali. Sasa huyu binti nikamuona anasoma Qur'ani vizuri kweli, binti anasoma Sheikh Kinanda, anasoma Qur'ani vizuri, anaongea Kiarabu vizuri, mcha Mungu, ana tauhidi ya hali ya juu. Mimi nikampenda kwa zile tauhidi zake. Wakawa majini wenzangu wahuni wataka kumharibu huyu binti, mimi nikawa na mgadi, lakini mimi ni jini dume, nikawa namzuia, namchunga kila saa, namtizama, muulize mwenyewe. Maana binti alikuwa akiishi Pemba, aliingia Unguja, aliingia porini akakutana na bonge la joka akakimbia. Alivyokimbia lile joka, likatokea joka jingine, maana lilikuwa chatu takalimeze. Alipita kwenye msitu. Hii sio ndoto sasa, ni hakika. Na binti alikuwa anajua nyoka, maana alitoka kwenda matembezi akaingia msitu pale Unguja, akakutana na bonge la joka likawa lina meza, asema la ilaha illallah. Mara likatokea joka jingine yakapigana, linamzuia lisimmeze. Akaambia ustadhi, lile joka halikuwa joka, alikuwa jini mbaya, ataka kumdhuru huyu binti, na mimi nikatokea nikamzuia. Basi ile kumpenda, kwa sababu mimi ni jini dudu mme, nikajikuta namtamani, nikaanza kumfanyia machafu mpaka usichana wake nimeutoa mimi. Yule jini anasema hivyo. Sasa nimejikuta tu, sijui kwa nini, ni ile kukurubia wanawake, nimeshamtamani na nishamfanya mke wangu na ana mimba zangu tatu. Lakini binti anajikinga kwa Allah dhidi ya mimi, lakini naona kadri anavyozidi kuomba dua kwa Allah, mimi nazidi kuwa na nguvu tu ya kumtesa. Basi mi bora uniache, naona mimi ubinti kaandikiwa mimi ndo mtihani wake ili aende peponi. Nikamwambia sasa, mwehu mkubwa kweli wewe, na wewe uende wapi kama wewe ndo mtihani wake? Kwa hiyo wewe umekubali kumwasi Mola wako hapa leo, ndugu yangu, inshallah utatoka biidhnillah. Nilimsomea, nilikuwa kila nikisoma naye anasoma, alafu ananiambia ustadhi, Mke wangu ana qiraa kizuri kuliko chako, anavunja moyo. Nikamwambia wacha nikuoneshe. Nikafanya sana visomo, akalia akaniambia, ustadhi, sikufichi, tokea tunasomea ruqya hatujai kukutana na kichwa kimepinda kama kichwa chako. Mimi nasalimu amri, narudi katika taa ya Allah. Baadaye tukakubaliana, akanaambia ustadhi, nitakupa msaada wa mambo mawili. Hawa wagonjwa wako wengine kabla sijatoka, hivi vijini jini vilivyowaingia mimi na uwezo wa kuvidhibiti vyote na vitoa vyote, habaki hata mgonjwa mmoja na maradhi, vyote na vikamata na vipiga chini, wanaenda zao. Halafu baada ya hapo niambie mimi madawa gani unayataka nikutajie ambayo yanatuathiri sisi majini. Nikamwambia hebu watoe bwana, wagonjwa wote kila mmoja naondoka. Kweli wakapona wale wagonjwa. Na hii pia ni njia yenyewe kufaa vile vile. Akaniandikia dawa nyingi lakini sijazifuata. Kisha baada ya pale akanambia, ustadhi, naomba uniongeze kunisomea aya mbili, huwa nimekosea tu, lakini mimi napenda kusikiliza Qur'ani. Nikamsomea jini yule, masha Allah, akamwachia yule binti, yule binti akapona kabisa. Ndio maana baadhi ya watu huandaliwa hizo kafara kama tulivyokwisha kusema. Shetani yeyote kama tulivyosema huwa anawekewa ulinzi, sawa, ili asitoke, na wengi nimekutana na wao. Ndio maana hata mtu afanyiwapo ruqya ya sheria hupanda shetani na akashindwa kuondoka kwa vile amezuiwa na wenzake, pamoja na kwamba mwenyewe atakuwa yuradhi kuondoka. Yani shetani mara nyingine anasema, shekhe, nataka niondoke, basi nipe ulinzi. Huo ulinzi ningeutaja, lakini tutautaja mbeleni. Lakini hushindwa kwa huko kutezwa nguvu, sawa, kama tulivyokwisha kusema. Insha Allahu kheri, tuingie kifungu chengine ambacho kinasema uchawi na watumishi wake, lakini tupate mapumziko madogo, halafu tupate kuendelea tena.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, jijini Dar es Salaam, inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaidu lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Aspat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora.